Kwa mada direct. Ndugu yangu hawa nimesikia ameongelelea SHA ambao Ruto alikuwa anazungumzia jana. SHA inafanya na SHA is working properly. This is the portal of SHA, Social Health Coverage. Mimi I was sick just 2 days ago, nikaenda hapo Blessed Elena Maria Hospital na nikaweza kutibiwa under SHA. So whoever that is spreading rumors that SHA is not working, maybe haujakuwa mgonjwa, maybe mtu wako hajakuwa mgonjwa ili aende kutumia SHA. Na kama unataka kujua SHA inafanya kazi, enda ujiregister kwa SHA kisha uwe mgonjwa, na sikuombei uwe mgonjwa, uende utumie SHA.
Thank you. Kuna member kuna swali nataka kuuliza. One second. Haraka.
Unasema ulienda Maria Sendere Alena.
Blessed Maria. Mimi sijasema sent mahali.
Wacha hiyo yenye ulienda. Umeienda Mama Lucy?
Mimi nasema mahali nilienda SHA ikafanya kazi.
Ulitumia pesa ngapi kwa hiyo SHA?
Mimi nasema mahali nilienda SHA ikafanya kazi.
Thank you, thank you, thank you.
SHA is working, boss.
Bwana, SHA haifanyi bwana. SHA inafanya kwa zile vitu dogo dogo.
Vitu ndogo ndogo kama gani?
Bwana, henda ukiwa na shida ya kidney. Uniambia kama utashughulikiwa.
Wewe unajua shida nilikuwa naye ndio SHA ikanisimamia. So me, what I'm saying that SHA is working. And I have the evidence in my phone and I've showed the camera that SHA is working. Those people who are spreading rumors that SHA is not working, go visit these hospitals. It's where there you will know that SHA is working. Other thing about huyu jamaa wangu amesema kwamba ati Homa Bay is under what? Underdeveloped. My friend, speak, ongea kile kitu ambacho unajua. Wacha hii mambo ya mtandao kuambia ati Homa Bay is underdeveloped. Homa Bay, if you want to see the county that is very much developed under the governor Gladys Wanga, ni Homa Bay. Just the other day alitolewa kwamba aende kwa wale magavanas wamefanya kazi. He is among 10. Alikuwa among 10 governors huyo wamefanya kazi vizuri in Homa Bay. So a person is coming here telling us that Homa Bay is underdeveloped. I'm so surprised kuleta mada kama hiyo bungeni. Kitu kingine, huyu Ndindi Nyoro kutengeneza party yake. Ndindi Nyoro, mimi nilikwambia umefanya kazi mzuri kutengeneza party yako, na yule mtu ambayo ni mkabila, mtu mchoyo, yule mtu mlafi, tumbo tambarare, yule ambaye ashibi, ambao ni Rigathi Gachagua, wakati alikuwa deputy president, yule quarter term, kuna pesa ambayo alipewa na budget 100, 1 point something billion ya kusaidia wafanyikazi. Huyu mtu hata mtu mmoja hakumsomesha, hata mtu mmoja kutoka eneo la Central hakumsomesha kupitia ile budget ambayo ilikuwa allocated kwa ofisi ya deputy president. What he does with those money is to build a very big hotel kwa watoto wake pale Outspan Nyeri. Hiyo ndio pesa ambayo alitumia kwa kutengeneza nayo hii party yake, pesa ambayo alipatiwa ili asaidie nayo wananchi. Hakuna hata mtu mmoja Mheshimiwa Rigathi Gachagua alisomesha. Hakuna hata mtu mmoja ambaye Rigathi Gachagua alimjengea hata nyumba ya nyasi akiwa naibu wa rais. Hiyo pesa yote aliingiza katika tumbo lake. Kwa hivyo mimi nakuomba Ndindi Nyoro, we know you as a young leader mwenye anafanya kazi katika nchi yetu hii ya Kenya. Usitishwe na huyu Riggy G. Huyu ni mtu tumbo tambarare, ni mtu ashibi, ni mtu ni binafsi. Ndio maana kila mtu ambaye anachipuka na party kule Central,
30 second. 30 second. Continue.
ndio maana kila mtu ambaye anachipuka na party kule Central anapinga, kwa sababu yeye anapenda vyake. Bwana Spika, mimi ningeomba kitu kimoja. Gachagua, kila mtu ako na authority na ako na democracy ya kufanya kila ambacho anataka. Let this young man to come up with their own party. Ndindi Nyoro akikuja na party yake amekukosea nini? Mwangi Kiunjuri akikuja na party yake anakukosea nini? Kama unajua wewe ni mwanaume na unataka kweli kutoa William Samoei Arap Ruto, wacha hawa vijana pia wakuje na party zao, wacha kuwatishia.
Summarize.
Wacha kuonyesha kwamba wewe ndio mbabe Central. Hauwezi peke yako bila hao vijana. Kwa hivyo mimi nikimalizia, Bwana Spika, ningependa kusema hii mambo ya Orengo na Kaluma.
Please.
Orengo tuliona video ya kisambaa mtu akitoa panga kwenye gari. Kaluma tulisikia ukiongea ukiongelesha vijana. Kwa hivyo NIC, fanyeni tu kazi yenyu na mfanye kazi kwa ukweli. Kama walipatikana makosa, wote wawekwe ndani.
Please, member, time up. Thank you, thank you, thank you.
Kama wakupatikana na makosa, wote wawachiliwe.
Thank you, member.